Sisi huku umeenda Amerika hakuna mbu, Ulaya kote hakuna mbu. Hata huyu nimeenda mimi nimelala, hakuna vitu vinaitwa neti. Hamna. Wala wauzi neti, hakuna duka la neti. Lakini wale wameua mbu Ulaya, je, niulize, hawezi kuua mbu Afrika? Kama walivyoondoa Ulaya, wanaweza kuondoa Afrika mbu wote, wote, dawa wanazo. Lakini ulishaona, umeshawahi kutuambia wanaweza kutuondolea mbu? Wanatufanya sisi soko, wanatutengenezea neti. Wanachobadilisha tu leo hii neti na mgongo wa tembo, hii neti na mgongo wa fisi, hii neti na iko hivi imelala hivi, hii neti na maua. Sisi tunahangaika na neti tu. Soko tu. Soko tu. Lakini wanaweza kueliminate mbu wote wakatoka. Lakini hawezi kufanya hivyo. Wao wapigane vita sehemu kubwa. Wanaweza kufanya Afrika tusipigane vita. Sisi tumekalia vita. Hatupendani. Iwe ni askofu na askofu, hakuna upendo. Mchungaji na mchungaji, hakuna upendo. Ni kuanguana tu. Sisi wa Afrika, huyu akisema kama Magufuli, sitaki kuona rais wetu anazungumza. Sitaki muangalie barakoa hizi jamani, ni hatari, wanaweza kutuwekea vitu humo. Wengine wanasema hamuna, lete. Msipokee chanjo, wengine wanapokea. Tusifanye kile, yani tunasigana, tunaachana. Tuwe kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, tuwe kwenye jumuiya ya SADC, tuwe kwenye jumuiya, tunaachana. Wazungu wale wanatutawala, kazi yao ni kutugombanisha na kututenganisha tu. Wanaweza kuchukua madawa, wanasema nitafanya Rwanda kuwa Dubai ya Afrika. Basi Mnyarwanda ananyanyuka juu. Nitafanya Eritrea kuwa Dubai ya Afrika. Eritrea wanasimama juu. Nyinyi wengine wote mnabaki sasa kwenda kuchukua vitu pale Kigali. Naongea na watu. Tunabaki hivyo, wanatuunganisha na kutushindanisha hivyo. Tunakuwa watumwa wao. Tunawasikiliza wao. Hatuna maamuzi yetu. Akitokea mzalendo kama Magufuli, watu hawamtaki kabisa. Sio tu hapa, lakini hata huko marais wangetamani aondoke. Wangetamani East Africa inaharibika kwa ajili ya huyu bwana. Hawasemi, lakini ndio jumla ya mawazo yao. Na wako Watanzania wengine wanasikiza bwana siasa, wanafikiri Magufuli ni tatizo. Lakini nataka niwaambie tumempata rais the best ni Magufuli. Yaani hata mfanye nini? Mimi nawaambieni kabisa, mimi ni mchungaji, ni askofu, nawaambieni kabisa Magufuli ni rais ambaye anaweza kusimama, ni mzalendo. Aende nje, aibi hela kupeleka nje. Huko nyuma tulikuwa tunaona watu wana evacuate mali zetu zote nje. Nje zote, zote nje. Aweki hela kwenye benki nje. Huyu aende nje. Hata kama utamfikiria ni mwizi kama wanasiasa wanavyotaka kutuaminisha, basi tuseme okay fine. Kama anaiba analeta ndani si okay. Kwa mimi. Kama anajenga uwanja, si huko ndani Chato ni wa kwetu? Ameupeleka nje. Ungeujenga nje ndio shida. Kama umejenga Chato, Chato ni ya kwetu, ni Tanzania. Kama amejenga nyumba gorofa sio iko Mabwepande, ni ya kwetu. Iko hapa hapa. Kama amejenga nini kiko hapa. Angalau ungekuwa na hoja hiyo. Lakini leo watu wanaaminishwa rais ndio tatizo. Sio tatizo. Kuna watu wanamchukia huyu kwa sababu walikuwa wamezoea kuiba, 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 hasa kuzoa pesa. Hawa ndio wamtaki, maana leo sasa hawana uwezo wa kuiba tena, kawadhibiti kwa sababu alikuwa anajua mitego na mashimo yote ya kupitia. Anakuwa anayajua, kaweka paka. Amen. Hakuna panya wa kupita. Sasa hawezi kumpenda. Kwa hiyo kama wampendi, wanakuja kutuaminisha kwamba ni mbaya. Na maaskofu nao na wachungaji nao, wengine wanamuona kama rais hafai. Lakini ndugu zangu, ukienda spiritual, huyu ni rais ambaye ameifanya Tanzania maskini kama machinga awe na hadhi ya nchi yake. Kabisa. Machinga leo ni bosi. Anatembea. Nani asiyekumbuka hapa Dar es Salaam? Machinga wote walikuwa wanafukuzwa wote. Sehemu zote za wazi walikuwa wanapewa watu weupe wenye pesa. Maskini pembezoni huko. Nchi kama si ya kwao. Leo watu tunajidai tunakwenda katikati tunauza. Safi. Utampata huyo? Shauri yako, weka na hao wanaokudanganya. Leo atasema mchungaji amekuwa mwanasiasa. Nataka nikupe tu kwa sababu wote tulikuwa tukilalamika. Penye ukweli tuelezane ukweli hata kama hutaki. Amen. Mimi binafsi nampenda Rais Magufuli sana. Sana. Kwa nini? Nyuma tulikuwa tunaona ujambazi.
Benki Ubungo unatekwa, benki ukiwa na kampesa kamechukuliwa. Matajiri walikuwa wanatufunga wanavyotaka. Ukienda polisi bila hela wewe ni sifuri. Mtu anakuja anasema hii nyumba yote ya kwangu hapa, anapiga mpaka, anapiga vigingi, hati zinabadilishwa huko, ardhi inaletwa, unaondolewa. Unabaki unalia, nyumba yangu ameninyang'anya. Hakuna anayesikia. Mahakama walikuwa wanataka pesa tu, kila kona pesa, kumejaa rushwa mahakamani, polisi. Leo wamedhibitiwa, wanaofungwa sio maskini tena, ni matajiri nao wamo. Sasa mnataka rais gani? Matajiri leo wanaweka gerezani. Zamani ungethubutu thubutu yake umweke mwenye hela kwenye gereza. Leo wamo gerezani, wana hela zao, wamo wapi? Leo wanaheshimu sheria ya nchi. Uwe tajiri ama uwe na pesa, uwe una hela, unashika adabu. Nadanganya? Ni vitu ambavyo vipo. Sasa leo mnasema akiondoka huyu uchumi ni mbaya. Kimsingi uchumi ni mbaya dunia nzima. Kulingana na utabiri wa Biblia na vifungu vya Biblia, hakutakaa uchumi uwe mzuri hata siku hii. Biblia inasema uchumi wa dunia utaendelea kucollapse wote. Kwa nini? Maandalizi ni kumpa shetani awe kiongozi wa uchumi wa dunia, ataushika yeye. Dunia itakuwa moja, mtawala mmoja ambaye ni shetani, na wengi watakuwa maskini. Uchumi utashikwa na mtu huyu mmoja tu. Ndio maana leo Ulaya wanatengeneza robot za kufanya kazi hotelini, kufanya kazi kwenye viwanda, kufanya kazi kwenye ndege, kufanya kazi kila mahali. Wananchi wote watafukuzwa kazini, hakutakuwa na kiwanda. Kiwanda chote watakuwa wamejaza robot. Inabeba simenti, mavyuma, marobot. Wanajitahidi kila kukicha mpaka kuhudumu hotelini robot. Kwa hiyo wafanyakazi kazini hawatakuweko. Kama akiweko mmoja atakuwa na mshahara mzuri, lakini atakuwa ni mmoja mmoja mmoja. Wengi tutakuwa maskini. Kwa hiyo hata ungemleta rais unaye, hata angekuja malaika hapa akawa rais wa Tanzania, hatabadilisha uchumi. Tunadanganywa na maneno tu ya watu kwenye sera, kwenye vitabu. Hawawezi hata ukiwapa nchi hii leo. Watawaza kuiba kuliko kumsaidia mnyonge. Kabisa. Kabisa. Msidanganyike. Una amani leo, unaweza kuzunguka leo, lakini wakishaingia hapa hao wanaowataka matajiri wakawa na power, utapata tabu ambayo hujawahi kuiona. Maskini atakuwa maskini, atadhulumiwa vitu vyake vyote. Shule itakuwa ni pesa tu. Kila kitu ni hela tu. Elimu, yani mtakuja kuona nyinyi leo lieni mnasema mnaaminishwa rais mbaya. Umefanya takwimu gani kusema rais mbaya? Takwimu zinambeba rais. Amen. Ukifanya statistics kutoka huko nyuma zinambeba huyu. Na tunaona takwimu zikimbeba mtu, historia ikimbeba mtu, hata kwenye mpira anashinda. Sasa mtu anambeba lakini watu wanakataa. Ila ni kama wamekuwa kama ni watu wa dini. Hata ukiwaeleza wao wameng'ania tu, mimi ni chama fulani. Hata ukweli anauona lakini chama kimemwathiri. Mimi ni chama fulani. Mimi ni chama fulani. Lakini ukweli anauona yeye ni chama, ni sawa sawa na dini tu. Mimi ni dini fulani. Hata kama ukweli anauona, dini haikupeleki mbinguni, lakini mimi ni wa dini hii. Toka huko. Mshike jirani yako muulize, neno hili linakukwaza? Anasemaje? Anasemaje? Wangapi wanafurahia mahubiri ya leo? Sisi tumebaki tunagombana, hatuelewani. Kinachofanya watu wamchukie kama rais ni kwa sababu anasema ukweli tu. Ndio sababu mtu yote ukisimamia ukweli, kama mimi hapa nazungumza habari za maji na mafuta, unafikiri maaskofu watanipenda? Hawa hawatanipenda hawa. Watakuwa wanasema huyu ni nani huyu? Mbona anaanza kuchukua watu wetu? Itakuwa ni shida. Tutabaki hivyo. Tutakuwa, unajua ukichukua majogoo, yani sisi tunakuwa kama kuku wa Afrika. Kuku mpo kwenye banda, wote mnatarajia kuchinjwa, lakini mnaanza kupigana nyinyi kwa awe na mdokoa mwezi. Nyinyi wote badala mpatane, mtafute mbinu ya kutoka kwenye hilo banda. Mnapigana mmo kwenye banda, kisutu pale sokoni, kuku anapigana. Kila unapokuta kuku, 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 kuku. Maskini ya Mungu, kesho anakufa mmoja baadaye wapatane wajue namna gani ya kutoroka, wako kwenye ugomvi. Sisi wachungaji badala ya kupatana tuone namna kuokoa watu, tupo kwenye ugomvi.
Vurugu, wachungaji wamekuwa kama wanasiasa, wanagombea siasa, wanagombea nini, wanapigana kule, wanavurugana huko, wanagombea madaraka, uchaguzi mpaka kwenye makanisa imekuwa rushwa, imekuwa ni pesa, hali imekuwa mbaya kwenye madhehebu. Zito kweli. Wanapigana viti, wanagombana, wanachogombania ni majengo ya kanisa, sijui magari, mabati, vitu vya kupotea, vitu ambavyo ni perishable. Lakini we are still fighting. Tuko kama kuku. Mshike jirani yangu, usiwe kama kuku we mama.